Naendelea kutumia huku bado naendelea kumshirikisha Mungu ni kitu gani kina miss kwenye hii product ambacho nilikuwa natamani sana kukiona. Kwa hiyo namshukuru Mungu, imechukua muda lakini namshukuru Mungu ameweza kunisaidia kwenye hilo na nimelifanikisha. Nimetoa product ambayo nilikuwa naitamani sana siku zote kwenye maisha yangu, kuanzia muonekano mpaka matokeo ya mafuta yenyewe. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba leo nazindua sasa rasmi product yangu ya Rene ya mafuta lotion kwa ajili ya watu wote, wanawake na wanaume. Na mafuta haya ni mafuta mazuri sana ambayo mtu yoyote atakayetumia ataenda kufanikiwa sana, tofauti na kupaka na kung'aa, lakini mafuta haya yamebarikiwa. Kama mnavyojua sasa hivi hakuna kitu nachoweza kufanya kwenye maisha yangu bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hata mafuta haya nimewekea maombi mno. Kwa hiyo yoyote ambaye atatumia mafuta haya Mwenyezi Mungu atambariki na ataona makubwa sana kwenye maisha yake. Lakini kubwa zaidi, 10% kwenye mauzo ya mafuta haya yanaenda kuwasaidia mabinti wale ambao wana matatizo, ambao sisi tunawasaidia kwenye Friends of God Ministry. Kwa hiyo hao mabinti nimekuwa nikiwasaidia sana kwa muda mrefu, lakini watu baadhi walikuwa wanaendelea kunichangia kwa ajili ya kuwasaidia mabinti. So tulikuwa kama group letu wa Friends of God, tukakaa tukawaza tukafikiri tukasema 10% ya mafuta haya itaenda kuwachangia hao mabinti. Kwa hiyo wewe utakaponunua mafuta haya hautakuwa tu umeng'aa au utabarikiwa tu, utabarikiwa double double. Wanasema ukiwa karibu na Mungu unabarikiwa double double. Kwa hiyo unakuwa umeenda kuwachangia hao mabinti ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo sisi tuna product kama mnavyoziona ziko hapa. Tuna hii hapa brown lotion ambayo hii ni kwa ajili ya mtu mweusi, na tunayo hii hapa kwa ajili ya mtu mweupe, lakini pia tuna face cream kwa ajili ya usoni, na hii ni brightening serum, hii ni serum, na tuna anti-aging ambayo hii inazuia uzee, yaani ukipaka hii ngozi yako haisinyai, unazidi kuwa kijana kila siku. Na hii ni kwa ajili ya wale watu ambao wana sugu. Kwa hiyo ukitumia hii unatoa sugu kwenye mwili wako. Kwa hiyo hizi product zote ni mpya na ni nzuri sana. Sisi tuliokuwepo hapa karibia wote tumeitumia, ambao tumekualika nyie siku ya leo. Tumeitumia na tumeona matokeo yake, ndio maana tumewaletea. Kwa hiyo ni product nzuri sana ambao nakushauri hutakiwi kuacha kuitumia. Lakini kama nilivyokuambia kwamba 10% inaenda kusaidia mabinti. Na bei zetu ni bei za kawaida sana ambazo Mtanzania yoyote anaweza aka afford. Kwa hiyo leo nataka nitoe nafasi kwa mabinti au wanawake, kwa sababu mimi na deal sana na mabinti na wanawake, kwa sababu ni vizuri kumuinua mwanamke, kwa sababu mwanamke ana mchango mkubwa sana kwenye hii jamii. Kwa hiyo yoyote ambaye unataka fursa ya biashara unaweza ukawasiliana na sisi, kwa sababu next stop tutakuwepo Sinza kwa Remi, ambapo ndo kuna duka kubwa la Eye Cosmetics. Tutakutana pale kwa watu ambao wanataka fursa ya biashara waje tuongee, na ambao wanataka kuwa mawakala wa bidhaa zetu pia tutakutana pale, tutaongea. Pia tutaacha namba za simu ambazo wataweza kuwasiliana na sisi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Karibuni. Kwanza ni kitu ambacho nimekifanya muda mrefu kama nilivyosema, lakini kuna kitu nilikuwa naona kina miss. Kwa hiyo ndio maana nimechukua muda sana kupata kile ambacho nilikuwa nakitaka siku zote. Na kwa nini hii? Ni kwa sababu mimi binafsi napenda urembo, na watu wengi wamekuwa wana admire ngozi yangu, wanauliza natumia nini nini, na niliwahi kuambia kipindi fulani kwamba natumia maziwa, na it's not a lie, natumia maziwa kweli nikiwa naoga. Lakini kingine ambacho nilikuwa nakitumia ni mafuta yangu ya Rene, ambayo of course yalikuwa yananing'arisha sana, hata hayo ambayo ya nyuma, lakini haya kuna kitu ambacho kimeongezeka zaidi ambacho kinaenda kukung'arisha zaidi, na kama nilivyosema kwamba nilimshirikisha Mwenyezi Mungu, kuna kitu kimeongezeka kwenye haya mafuta ambayo nimeyatoa safari hii. Kwa hiyo kwanza kabisa kwa sababu napenda urembo, lakini pia watu wamekuwa wakitamani sana kujua siri ya mafanikio ya ngozi yangu. Kwa hiyo nimependa kushare na watu ili nao waweze kushiriki kwenye hii baraka. Ombe. Mnatesa na mapenzi? Hapana, hutakiwi kuteswa na mapenzi. Ukifungua box lako hapo la zawadi utakuta kuna mstari wa Biblia nimekuandikia hapo. Sawa eh?
Unasema mjue sana Mungu ili upate amani na ndo mema atakapokufuata. Yes. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, neema ya Mungu iwe pamoja nanyi na baraka ziwe na nyie milele.